Uhali gani mtazamaji wa Global TV, baada ya miezi 7 ya zile tetesi za kukamatwa kwa kiumbe au mtu wa maajabu alikuwa anafahamika kwa jina la Teleza, na baada ya kukamatwa kwake na jeshi la polisi, wananchi wakapaza sauti wakisema kwamba tunataka tumuone, tuhakikishe kwamba ndo mwenyewe kakamatwa. Jeshi la polisi likatoa taarifa ya kueleza kwamba kuna mtu kweli alikamatwa anayezaniwa kwamba alikuwa anahusika na vitendo hivyo, lakini baada ya hapo hiyo miezi 7 hatujasikia chochote kinachohusiana na huyu mtu kupelekwa mahakamani kwa maana ya kufunguliwa mashtaka ama vyovyote vile. Huku kuna wakati zilizuka taarifa kwamba mtu huyo ametoroka akiwa huko polisi. Na baada ya kufuatilia kwenye vyombo vya usalama ambao jeshi la polisi waeleza kwamba hizo tetesi ni za uongo na hakuna taarifa ya mtu kutoroka. Leo miezi 7 imepita, tumekuja hapa eneo hili hili ambapo yalitokea matukio ya kubakwa mfululizo hapa kwa kina mama na wasichana nyakati za usiku, na kiumbe cha ajabu ambacho kilikuwa kinaitwa Teleza kimerudi tena nyumbani kwa Agustino Mushi ambaye tuko naye hapa pembeni yangu nyumbani kwake hapa. Anaelezea mkasa huu ambao yeye umemkuta, mkono wake ni matokeo ya uwepo wa hicho kiumbe ambacho kinaitwa Teleza. Kuna wakati kuna dhana ambayo ilijengeka kwa viongozi kudai kwamba hiyo ilikuwa ni nadharia tu, hakuna kitu wala kiumbe kinachoitwa Teleza jijini Arusha au mkoani Arusha. Sasa hatimaye brother ndo mtu anayethibitisha kupambana naye, kagusana naye ana kwa ana, nyama kwa nyama, mwili kwa mwili, panga kwa mkono, hadi unaona mkono wake hapa una majeraha haya ambayo yamechonwa nyuzi 12. Hapa atatueleza kwa namna ambavyo hilo tukio lilitokea, yeye akiwa baba wa familia, nyumba namba 32 mtaa huu wa kwa Shangazi jijini Arusha, Murieti huku. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas.
Bwana, mimi naitwa August John Mushi, ni mkazi wa hapa mtaa wa Ikaika wanaita. Ilikuwa ni juzi mida ya saa 8 kasoro hivi, alikuja jamaa mmoja ambaye kwa jina siwezi mjua, akaja akakata hapa hivi kama unavyopaona hapa, akaingilia hapa dirishani, akaingia kwa ndani. Ghafla nikashangaa mtu yuko chumbani kwa maki, mtu huyu hapa. Huyo mtu sijamjua kwa sura ni nani, ila alikuwa amejifunga kile kitambaa kitenge fulani hivi, huwezi kumjua. Na huko alikuwa amejifunga, amejipaka mafuta mwili mzima. Kwa huku chini alikuwa amevaa suruali ya jeans imefika tu hapa hivi, kwa chini alikuwa hajavaa kitu. Sasa baada ya kuingia chumbani, nikaanza kupambana naye. Kupambana naye, alivyoniona nimeamka, alizani labda kuna mwanamke peke yake. Alivyoona nimeamka, naye akafanya nini? Akatoka nje kwa spidi. Umeshaelewa eh? Baada kutoka nje kwa spidi akafika hapo sebuleni hapo. Ile kumpiga mtama hivi akadondoka. Kudondoka ndio alivyosimama hivi na ile panga akanikata kwa hapa hivi. Hapa. Hapo paona na hapa. Sasa ile baada ya kunikata hivi nilimwachia hivi akajirusha sasa, akatoka nje. Akapitia hapa hapa na upaona hapa. Ile alivyojirusha huku, mimi nimekamata ile miguu sasa. Na ile suruali kwa amevaa, maana kuja hajavaa kitu. Sasa nikawa nimemkamata hapa hivi. Baada ya kumkamata hivi, akawa sasa anapambana atoke nje. Na huku watu wanapiga kelele huko ndani. Sasa tunapambana hivyo hivyo hivyo, sasa ikawa hakuna mtu aliwahi kufika. Kwa hiyo sasa amezidi nguvu, akakimbia akaniachia ile suruali kwa ameshamshika hivi, akavua ile miguu, akatoa ile miguu akaniachia ile suruali. Kwa hiyo akawa amekimbia. Ndivyo ilivyokuwa.
Labda alizungumza kitu chochote alipokuwa,
Hajazungumza chochote yani. Haongei chochote tangu muda wote tunapambana hapo ndani, hajaongea chochote.
na aliingia chumbani baada ya kuingia ndani.
Chumbani kabisa, mpaka chumbani baada hajaiba chochote. Aliingia chumbani ile kwa maki hivi, ile mke naye alikuwepo, ile kwa maki hivi akampiga kibao cha hapa hivi. Sasa na mimi ndio nilikuwa nimeamka. Baba alimpiga kama ile mtu akushtuka hivi akampiga hivi, lakini hajamuumiza sana.
Sasa eleza hapo vizuri. Sasa mke wako aliposhtuka akampiga bapa na panga.
Yaani alipoingia chumbani alifanya kitu gani? Na wewe ulijuaje kuna mtu ndani?
Hajafanya chochote. Kuamka usiku na mama mtu usikia mtu anafanya huyu, na mtu anaanza kushtuka ni mke anasema kuna mtu. Sasa na mimi nikafanya nini? Nikaamka. Sasa nikaanza kupambana naye sasa. Nilipopambana naye, yeye akatoka nje anakimbia. Kutoka nje anakimbia na watoto nao wakawa wameshaamka. Kutoka nje anakimbia, ndio alipofika sebuleni hapo nikawa nimempiga mtama hapo, akawa ameamka kwenye kochi akasimama. Niliposimama tena ndio akanipiga panga la hapa hivi.
Na wakati anaingia ndani alitumia hapo hapo dirishani kuingia.
Hapo hapo.
Na kuna kioo na ni dirisha ambalo ni imara au ni nini?
Ni pia si ile hapa naliona hivi.
Ile ni dirisha. Ina maana dirisha kama vile ilikuwa sijafungwa.
Kwa kioo hajavunja au kategua.
Alikuwa hajaweka lock, watu walisahau kuweka lock.
Okay.
Sasa yeye akafanya kufanya hivi, kuweka hivi. Baada ya kukata akakata hicho hapa hivi na hivi. Sasa alikuwa na mkasi. Umeshaelewa? Akaingilia hapa. Na akata tena afukuzana naye. Akaingilia hapo hapo, akajirusha hivi kama chura.
Katika hali ya kawaida yaani ukiambiwa umuongelee huyo mtu unaweza ukamuongelea kwa namna gani? Jini, pepo, teleza, popobawa au ni nini?
Bwana huyo jamaa ni mtu sio wa kawaida. Yaani ukimwangalia kwa yaani maana jitu limeshiba, lijeupe, alafu na kitambi, alafu mfupi. Unaona? Sasa ile kuweza kumshika kwanza yenyewe huwezi kumshika. Kwanza anateleza. Kwa hiyo ni mtu kama mshirikina fulani hivi. Ni si anajifanya jini, si jini sielewi.
Tuseme yule Teleza ambaye alikuwa anazungumziwa ndio yule tena,
Sasa ndio huyo maana nadhani yeye yaani yeye ni yake ni kwa ajili ya kubaka.
Kwa
Sasa alivyokuja akadhani labda kuna chumba cha watoto ameingia, kumbe chumba changu ameingia.
na katika hali ya kawaida wewe una dawa zozote ambazo zinakulinda kiasi kwamba ikitokea mauzauza kama hayo unakuwa ni rahisi kufahamu, ama una mafunzo yoyote ya kufanya kuwa makini na kupambana, au ni nini kilichokusaidia?
Hamna. Amina nalindwa na Mungu bana.
Baada ya tukio lile usiku wake kilifuata nini?
Nini kilifuata?
Watu walikuja, ulienda hospitali?
Baada ya kupiga kelele usiku ule watu walikuja wakaja hapa, lakini alikuwa ameshakimbia. Wakanisaidia hapa, tukakaa hapa. Lakini sikuenda hospitali usiku ule, nikaenda asubuhi. Asubuhi ndo nikapigia mwenyekiti simu, akaja, tukahojiana hapa, tukatoka hapa na mwenyekiti tukaenda kituoni. Baada ya kutoka kituoni kule nikapata PF3, nikaenda hospitali kutibiwa.
Hospitali ulipata matibabu gani?
Matibabu ndio kama ilivyonishona hivyo, na kuelekea hichi kitambaa hapa. Nikarudi nyumbani nauguza maumivu kwa hiyo.
Wamekushona nyuzi ngapi?
Kwa jumla hapa ni 11.
8 kwa 2.
Kwa tatu.
8 kwa 3.
Mm.
Katika maongezi yako ulisema kwamba ulibahatika kubakia na suruali.
Mm.
Na hiyo suruali iko wapi?
Iko kule polisi kule, kibaki suruali na yale mafuta ambayo anatumia kwa ajili ya kuteleza, kujipaka. Yako kule polisi na malapa aliacha hapa. Yako kule polisi.
Kuna watu wanaamini kwamba Teleza hayupo, ni nadharia tu, ni kutishana. Hebu waambie ukweli.
Ase yupo ase, yupo, sio mchezo. Hapo na watoto wanne na mke.
Sasa hauoni kama sasa hivi sio sehemu salama wewe kuishi hapa na familia, japo ni kwako uuze au ukaishi sehemu nyingine sio?
Na hapana, hapa kuishi hapa tutapambana mpaka kieleweke. Hata ingekuja 10. Hapa hami mtu hapa.
Sasa kama anatusikiliza Teleza, unamwambiaje akirudi hapa?
Ya akitaka kuja aje tutakutana. Tutapambana tena.
Sasa wape watu uzoefu kwa namna ambavyo wewe tukio hili limekutokea, kwa namna gani mtu anaweza akajilinda ikitokea ameingia au kabla hajaingia, ili asilete madhara huyu Teleza.
Hata eleza ni kwamba akija ni kupambana naye. Usimuogope, usikimbie. Ni binadamu kama wewe. Kwa cha msingi kupambana tu. Mkizidiana nguvu hivyo akikutoa sawa, ukimtoa ndio hiyo maisha yanakwenda.
Ungetoa ushauri gani kwa polisi ambao unaweza ukasababisha kuwezekana kukamatwa kwa huyu mtu?
Cha msingi tu ni polisi kutupa ushirikiano, sio wananchi tunapopeleka malalamiko kule. Waje kutufuatilia kwa makini ili mtu aweze kukamatwa.
Nyinyi ni watu wa mtaa huu, labda mnapokaa wenyewe mnahisi tatizo ni nini Teleza anyemelee mtaa huu tu kwa Shangazi na sio mitaa mingine? Kuna kosa gani mmefanya kama mtaa ambalo labda ni kama anafanya kulipa kisasi?
na sio maeneo mengine.
Kosa gani limefanyika hapa?
Kwa kosa hamna, ila ni mtu tu mshirikina huko ameshatumwa labda na waganga wake huko. Anaamua kufanya yake. Lakini nadhani ni mtu wa mtaa huu.
Kwa jina naitwa Grace Mushi, naishi maeneo hapo kwenye tukio, ni jirani yangu. Teleza anatusumbua tangu mwaka jana, alikamatwa, hatukujua kama ni yeye. Wananchi wakaenda kituo cha polisi wakathibitisha. Tukashangaa baada ya miezi miwili mitatu, ambapo tumekaa Pasaka kwenye nyumba ya familia yetu Mushi, tukawa tumesherehekea Pasaka hapo. Imefika muda wa saa 7 usiku, Teleza akavamia nyumba, akawa ameingia kula, amepambana na mwenye nyumba ndugu huyu Mushi, akamkata mkono na kujeruhi mke wake. Tukakuta asubuhi mafuta, amechukua mafuta na kanga anajisokota, ni mnene ni mweupe kweli. Basi kwenye tukio ndo hivyo, asubuhi ilipofika tukaja hapa tukakusanyika wananchi, tukampigia mwenyekiti wa mtaa akafika.
Alipotoka hapa saa 7 usiku akavamia nyumba ya jirani hapo tena, kaingia chumba cha watoto. Nadhani jana alijieleza. Sasa ndio tunaomba ushirikiano wa serikali, tupewe ulinzi wa kutosha. Kwa hiyo hili tunaomba Mama Samia ajenge kambi la jeshi hapa maeneo ya kwetu Murieti, ili Teleza asiweze kutusumbua tena.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.